Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanamama Mange Kimambi kutoka Marekani kuzungumza kauli ambayo for sure imekuja kuibua mzozo mkubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba mwanadada Zuchu bana alitudanganya kusema kwamba yeye ni mjamzito akiwa na mimba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ni mimba gani ambayo haisogei wala haikui? Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimekuwa ni cha uongo kwa mwanadada Zuchu, na kusema kwamba hata iweje mwanadada Zuchu hataweza kubeba mimba kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, labda waachane na Diamond Platnumz aende kubeba mimba huko mbele, na ni ngumu sana mwanadada Zuchu kubeba ujauzito, kwa maana ya kwamba mwanadada Zuchu hatakuwa na uwezo wa kupokea ujauzito kwa mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo ni siri ambayo ameitoa mwanadada Mange Kimambi kumdhalilisha mwanadada hapa namzungumzia Zuchu bana, baada ya kuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Zuchu ni mjamzito bana akiwa na mimba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ni baada ya mwanadada Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram siku fulani hivi alitusanua kusema kwamba aliachana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Watu wakaanza kujiuliza kwamba itakuwaje ujauzito wa mwanadada Zuchu, lakini kubwa zaidi tukaja kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz alienda kumwomba msamaha mwanadada Zuchu, wakarudiana na maisha yakaendelea. Mpaka muda huu kiukweli wamekuwa ni watu ambao wamejawa na furaha na mapenzi yakiwa yanaendelea kama mwanzo. Lakini wengine wamesema kwamba hapana bana, wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wanaweza tu kucheza na mitandao ya kijamii, hakuna mahusiano baina ya Diamond Platnumz bana na Zuchu. Ni watu ambao wamekuwa wakiwadanganya watu kila siku na watu wamekuwa wakiamini juu ya wawili hao kuwa wana mahusiano. Bwana Zuchu amewekwa tu kama kimvuli kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz bana ana mpenzi wake ambaye yupo anatoka naye kisirisiri bana, ni mtu ambaye amemfanya kuwa private. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ile ambalo ameliibua mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kwa taarifa zile ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito, kwanza sio za kweli, lakini kubwa zaidi ni kwamba hata mahusiano ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ni mahusiano ambayo yamepangwa tu, hakuna mahusiano baina ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wanaweza tu kucheza na mindset za baadhi ya mashabiki ili wao wajipatie kipato, na ni kutokana na muziki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuonesha kama vile umeanza kupungua upepo hivi kwa bwana mkubwa huyu, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza sana trending za kiki ili kuweza kujipatia kipato katika swala zima la kuongeza fan base na mambo mengine, kwa sababu hakuna kitu kikubwa katika maisha kama vile kutengeneza fan base ya watu ambao wanafuatilia kile ambacho anafanya, ndio hicho ambacho anafanya sasa hivi bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini katika swala zima la muziki bana, amekuwa ni mtu ambaye sio kama zamani. Haya ni maneno ambayo ameendelea kuyazungumza mwanamama Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akimsanua mwanadada Zuchu bana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa nini mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kumzungumzia Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu? Kubwa zaidi ni kwamba alisha kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye kumchukia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Alisema kwamba kipindi cha nyuma Diamond Platnumz bana alikuwa ni msaliti kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye yeye ndo alikuwa rafiki yake mkubwa sana kabla ya kuhama hapa nchini Tanzania kwenda huko Marekani. Kwa hiyo Diamond Platnumz bana ni msaliti na ni mtu ambaye anapenda sana kucheza na akili za wanawake, na ndio hiyo sababu ambayo imepelekea au kusababisha mwanadada Mange Kimambi kumchukia mwanadada Zuchu, I mean bwana mkubwa Diamond Platnumz total bana. Ni kitu ambacho kimeshangaza sana baadhi ya watu, ugomvi wa mwanadada Mange Kimambi na bwana mkubwa Diamond Platnumz ambao hauishi, kwa sababu Biflo ilianzia tokea mwaka 2012 bwana mpaka hivi sasa 2024, takriban miaka karibia 12 hivi, lakini bado anaendelea kutengeneza bifu baina yake yeye na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa wangu wa media kwamba mwanadada Mange Kimambi bana amefunguka kusema kwamba mwanadada Zuchu bana hana ujauzito wowote. Wamekuwa ni watu ambao wakiedit picha pamoja na kujitengenezea tu mazingira yeye kuonekana kuwa ni mjamzito, lakini ukweli ni kwamba mwanadada Zuchu si mjamzito na wala hawezi kupokea ujauzito kwa kipindi hiki bana, na umri unazidi kwenda, na hii ni kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe anakiona kwamba labda kama bado anaendelea kula ujana, anakaribia kufika miaka 36 sasa, lakini hana ujauzito wowote na wala asizani kama ana wazo hilo la kuwa na ujauzito. Badala yake amekuwa ni mtu ambaye anaendekeza tu starehe pamoja na kuendekeza kiki ambazo hazina msingi wowote, bila yeye kufahamu ya kwamba umri unakwenda na atahitaji awe na familia siku za usoni. Asimtegemee bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Diamond ni mwanaume wa starehe tu, kwa sababu kitu ambacho anatakiwa aangalie ni kwamba Diamond Platnumz amepita kwa wanawake wangapi wenye uwezo. Tukianza mwanadada The Boss Lady ni mwanadada ambaye Mwenye pesa nyingi sana, lakini Diamond Platnumz ameachana naye. Lakini vile vile kipindi cha nyuma alikuwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye alikuwa na uwezo sana wa kifedha na akaachana naye. Ndio sehemu mwanadada Zuchu ambaye hana lolote, ambaye ametokea huko Zanzibar ndani ndani kabisa huko kuja kujipatia maokoto kwa mkubwa Diamond Platnumz. Haya maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi akiendelea kukazia kusema kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wakiwadanganya watu kila siku, ifike wakati ya kwamba waache uongo wao bwana, waende kiamini wajali katika swala zima la muziki, na hata kama atasimama kwenye muziki sidhani kama kuna mtu ambaye atakawasikiliza hivi sasa, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawana kipi ambacho wanakiimba. Ni mambo ambayo yanaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kufungua kauli kama hiyo kumwambia Diamond Platnumz pamoja na bibi mamake Zuchu bana kwamba wanawadanganya watu. Wewe mpenzi wa Bio Media unaungana na mwanadada Mange Kimambi kusupport hiki ambacho kinaendelea kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza trending na kiki katika swala zima la watu kuwafuatilia, na sasa ili swala ambalo linaendelea kuenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito na mimba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kusema Diamond Platnumz kwamba mwaka huu 2024 anatarajia kupata mtoto kwa mwanadada Zuchu. Kwa muonekano wa mwanadada Zuchu ambao unauona, unasema kwamba ni kweli mwanadada Zuchu ni mjamzito bana? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy, lakini vile vile tunakushukuru tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambayo tutakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kile ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.